Ya, tumeshuhudia game nzuri sana, game ambayo kwa kweli imeonyesha ni nusu fainali ya namna gani ambayo kila mmoja anataka kwenda hatua ya fainali kati ya wekundu wa Msimbazi Simba na Stellenbosch. Lakini kitu ambacho kimenisikitisha zaidi ni namna tu ambavyo Simba wamepata ushindi mwembamba, kwa sababu ni dhahiri shairi kwamba kwa mchezo ambao umechezwa leo Simba walitakiwa kucheza kwa kila nafasi ambayo wanaipata waweze kuitumia vizuri na hatimaye kuweza kupata bao, na ndio maana unaona kipindi cha kwanza umepambana sana, lakini mpira wa kutengwa ama wa adhabu Jean Charles Ahoua anauweka kimiani. Kunatokea taharuki hapa na pale kwamba pengine ni bao ama si bao, lakini mwisho wa siku mwamuzi wa kati pamoja na VAR wanathibitisha kwamba ni bao, ingawa kulikuwa na namna ambavyo kama vile Kibu Denis ameuingilia mchezo, lakini mwamuzi akaona hapana, ni bao la wazi kabisa, na kweli lilikuwa linastahili kuwa bao. Lakini tuzungumze sasa namna ambavyo kikosi cha Stellenbosch jinsi ambavyo kimecheza, ukianza na golikipa Masuluke, namna ambavyo amekuwa katika ubora mkubwa sana leo, tena akiwa ni golikipa namba 2, tukumbuke wa kwanza akianzia benchi, lakini pia kuna wakati unaona tu namna walivyokuwa na ubora. Lakini hebu tukiangalia kipindi cha kwanza tu kwanza, half time yenyewe Simba wamemiliki mpira kwa asilimia 65.3 dhidi ya asilimia 34.7. Maana yake hii ni nini? Inaashiria kwamba kwa asilimia kubwa Simba walifanya vizuri sana. Ndio maana unaona pia hata total shoots zile za ambazo zimepigwa na Simba kipindi cha kwanza walifikisha shoots 13
Halo, habari?
Hello, nzuri.
Nawasiliana na Brothers Academy.
Ndiyo, tafadhali, karibu nikuhudumie.
Mimi nimefeli kidato cha nne na nimewasikia Brothers kwa muda mrefu. Je, waweza nisaidia?
Ndiyo.
Sisi ni Brothers Academy, wale mabingwa wa kufaulisha waliofeli kidato cha nne na cha sita, QT, A-level kwa mwaka mmoja. Kozi za lugha tunatoa.
Hostel zipo, tupo Dar es Salaam, karibuni nyote.
huku hawa Stellenbosch wakifikisha wenyewe tu shuti 2, lakini on target za Simba ama on goal zenyewe zilikuwa ni shuti 2, huku wao wakipiga shuti 3 kwa Simba wakipiga, lakini pia hawa Stellenbosch wenyewe wakipiga shuti 2. Na ukiangalia kwa ukubwa jinsi ambavyo Simba ilitawala mpira kwa kiasi kikubwa, ilitawala sana. Ndio maana unaona pia hata wamepiga pasi 206 kipindi cha kwanza, huku hawa Stellenbosch wenyewe wakipiga pasi 88 pekee. Lakini kikosi cha Stellenbosch chenyewe kikiwa kinaongozwa na Masuluke, golikipa bora kabisa ambaye leo alikuwa katika kiwango kizuri, lakini pia tumemwona mchezaji kama Niku, lakini pia De Jong alivyofanya, bila kumsahau Titus naye alikuwa katika ubora mkubwa sana. Kiba pia Nduli walikuwa nao pia na ubora mkubwa sana, bila kumsahau Basadien ambaye naye pia alifanya vizuri sana, bila kumsahau Tore. Ni namna ambavyo unaona kikosi chao kilikuja kujua kwamba kinacheza na nani kwa wakati gani wanaweza wakapata matokeo. Ndio maana unaona pia kuna wakati anatoka, kuna wakati pia wakafanya sabu nzuri kabisa, akaingia Mkaba akichukua nafasi ya Nyimna, huyu ambaye pia naye alifanya vizuri sana mchezo wa leo. Lakini kitu ambacho kimeiponza Simba kutoondoka na ushindi wa goli za kutosha leo ni selfish ya Jean Charles Ahoua. Leo alikuwa anamaliza mechi, kwa sababu kama angepata goli la pili ama angefunga goli la pili, ni wazi Simba ilikuwa inaondoka na ushindi mzito katika dimba la Amaan Complex. Lakini pia amemnyima mchezaji hatari kabisa Elie Mpanzu assist, kwa sababu amefanya kila kitu leo mchezo wa leo, na ile ilikuwa ni assist bora sana kwa sababu aliwaadama beki wa Stellenbosch na moja kwa moja akamtazama Jean Charles Ahoua yuko wapi, akampa mpira, yeye alibaki yeye na golikipa, lakini mwisho wa siku akashindwa kuwa na maamuzi thabiti ambayo pengine yangeipa Simba ushindi wa kishindo kwa goli 2, na mwisho wa siku wangeenda kule wangetafuta goli la haraka tu au kujilinda zaidi, pressure kidogo ingeshuka. Kwa hiyo Simba leo imecheza vizuri sana hususan kwa kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili hakikuwa bora sana kwa Simba, ndio maana unaona kwa asilimia kubwa mashabiki wa Simba pia hata wachezaji wenyewe walikuwa wanatamani kuna wakati mpira uishe, Ndio maana unaona hata alikuwa anaonywa Pinpin Camara kwa kupoteza muda ama kupoteza wakati, kwa sababu wenyewe walikuwa amua kwamba wanakuja. Stellenbosch waliamua kuja kucheza na wekundu wa Msimbazi Simba, walitoka kwenye goli lao wakaja mbele. Lakini pia unaona Simba nafasi ambazo walikuwa wamezifanya sabu zao, ameingia pia Mutale, lakini pia ameingia Leonel Ateba nafasi ya Mukwala dakika za 84 86 huko, na ukimwangalia pia Deborah Fernandez ameingia, Kibu Denis pia akaenda benchi, ukiangalia pia Zimbwe akampisha Okejepha, na moja kwa moja ikaonyesha ni kwamba Simba wanataka matokeo mazuri zaidi, kwa sababu ukipata ukisiment kuwa na magoli mengi zaidi kwenye mchezo kama ule, manake ni wazi wewe unaweza ukapata mambo mazuri zaidi katika mchezo wa marudio. Lakini mwisho wa siku mambo yamekuwa magumu sana, tumeona hali imekuwa ni ngumu sana kwa Simba, na kitu ambacho kimeumiza sana ni nafasi ya mwisho, tuseme nafasi ya dhahabu ambayo aliifanya Jean Charles Ahoua. Amepewa mpira mzuri kabisa na Elie Mpanzu akakosa, kitu ambacho mashabiki wa Simba wamenyimwa furaha na Jean Charles Ahoua. Yeye alibaki na golikipa, lakini pia upande mwingine kulikuwa na mchezaji pengine angeamua tu kumpasia mwenzake angeweza kumaliza, lakini bado sasa nawaza kitu kimoja, pengine Jean Charles Ahoua kinachomkosti pia ni uchanga wa michuano mikubwa ya kimataifa, kwa sababu mchezo huu pia silaumiwe sana, ndio mchezo wake wa kwanza wa hatua ya nusu fainali kwenda fainali. Ndio maana unaona makosa yake yamegharimu Simba. Ile nafasi ambayo ameipata Jean Charles Ahoua angeipata mchezaji pengine kama Elie Mpanzu mwenyewe ambaye ndo ametoa ile assist ambayo haijawa goli sasa, na angeipata ama ile nafasi moja kwa moja ingeipata mchezaji kama Fabrice Ngoma, lakini vile vile pia angeipata mchezaji kama Kibu Denis Kibdenga. Moja kwa moja lile watu walishahesabu goli, kwa sababu alibaki yeye na golikipa. Touching yake ya kwanza tu ilibidi angefanya maamuzi ya kumaliza ule mchezo, lakini mwisho wa siku amemwadaa golikipa, na mwisho wa siku anakimbia kushoto, kushoto anabaniwa kidogo, kurudisha kati, mambo yanakuwa magumu, watu washajaa na mwamuzi wakati anamaliza mchezo. Kwa kweli ni amewanyima mashabiki wa Simba matokeo mazuri zaidi, ingawa yeye ndio ambaye aliwapa furaha kipindi cha kwanza, lakini kipindi cha pili kama angesiment bao la pili, maana yake ni wazi Simba ingekuwa na asilimia tuseme 70 moja kwa moja ama 60 kwenda hatua ya fainali. Kwa kweli imesikitisha sana, imeumiza sana jinsi ambavyo imecheza, na hata mashabiki wenyewe wa Simba wameona kwamba wanashindwa kufurahi. Na wanashindwa kufurahi kwa nini? Kwa sababu ya Jean Charles Ahoua, ubinafsi wake, uchanga wake wa michuano ya kimataifa hii mikubwa, hususan kombe la shirikisho, hatua yenyewe imekuwa ni kubwa kwake, imempalia, pengine imewanyima Simba furaha. Kama ile nafasi ambayo ameipata Jean Charles Ahoua angeipata mchezaji ambaye kwa sasa anawindwa kama Faisal Salum Feitoto namba 10 ya Tanzania, huyu angekuwepo katika ile nafasi pale, tayari Simba ingekuwa ni mguu mwingine kwenda hatua ya fainali, historia ingewekwa rekodi. Sasa pressure inakuwa ni kubwa. Angalia wale mabwana jinsi walivyocheza, nikimsifu pia golikipa wao Masaluke, jinsi ambavyo alikuwa na ubora mkubwa sana, bila kumsahau mchezaji kama Moloisen ambaye naye alifanya vizuri sana, Basadini, Tore pia. Hawa ni wachezaji ambao wana experience kidogo katika michuano hii, na ukimwangalia mchezaji kama Titus, mchezaji huyu naye pia ana ubora mkubwa ambao ameuonyesha. Kwa hiyo Simba, nizungumze tu wazi kwamba yenyewe imejinyima furaha leo. Bila wasiwasi wowote, Simba ilikuwa inaingiza miguu mingi zaidi kwenda hatua fainali, kwa sababu wamefanya kila kitu. Mchezaji kama Elie Mpanzu, hakuna mtu ambaye anaweza akamzungumzia vibaya kwa namna ambayo alivyocheza. Ni bonge moja la mchezaji, lakini mwisho wa siku Simba imepata kile ambacho haikustahili kukipata. Yaani Simba leo ilitakiwa ishinde, hususan kipindi cha pili, nafasi za mwisho ama nafasi ya mwisho kabisa, ingawa hawajacheza vizuri sana kipindi cha pili, lakini kwa nafasi walioipata Simba, kama wangeitumia basi mara hii tunavyozungumza Simba wangekuwa hatua kubwa sana ya kwenda fainali. Pongezi pia kwa Fadlu, jinsi ambavyo amekisuka kikosi chake, pamoja kumekuwa na changamoto za hapa na pale. Ukimwangalia Mutale ameingia tu touching yake ya kwanza, kama ule mpira ungekuwa hujazuiliwa na ule beki ama kupotezea njia, basi touching ya kwanza Mutale ingekuwa bao.
Na pengine hiki ndicho ambacho alimwambia Fadlu kwamba unapoingia hakikisha unacheza golini tu, lenga goli. Ndicho ambacho amekifanya, lakini mwisho wa siku bahati haijawa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, ingawa bao moja katika michuano ya kimataifa si haba, hususan nusu fainali.